Kwingineko, viongozi kutoka kaunti ya Mombasa wakiongozwa na Gavana Ali Hassan Joho wamesisitiza umuhimu wa kusahau tofauti zao za kisiasa na kushikana mkono ili kufanikisha maendeleo kwa mwananchi. Wakizungumza katika uwanja wa Tononoka wakati wa maadhimisho ya sherehe za Madaraka, viongozi hao waliukemea ufisadi wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kukaza kamba katika vita dhidi ya ufisadi.
Hao wenye kuiba mabilioni ya pesa hawajali vizazi vya sasa wala hawajali vizazi vya kesho. That is worse than treason. A country does not grow by overburdening its citizens with taxes. A country can only be able to prosper by ensuring that proper utilization of the resources that that country has. So we are asking every arm of government to ensure the rotten eggs, the rotten apples in every basket, they need to rot in jail where they belong.
Ile pesa NYS is meant to empower our youth of this country. Lakini wachache wakifanya ukarabati na wafanye ufisadi na watie zile pesa kwa mifuko. I want to commend that action ya kusema zile mali zao lazima zichukuliwe, pesa ya mwananchi ya Mkenya iweze kuregeshwa na wao waende korokoroni.
We must take advantage ya situation ya kisiasa iliyoko sasa. With a very, very founding principle that guides us as a people, kwamba we must unite the country. Nchi ikuwe kitu kimoja. And that is the journey we are going to begin, tutembee. And I want to tell you kwa faida ya mwananchi, there's a lot more we shall achieve by working together.